Tusomee Mathayo 9:20.
Read for us Matthew chapter 9.
Ndio mama mmoja akamwendea Bwana Yesu.
That's why one lady went to the Lord Jesus and he had bared all the cost to the physicians,
Amegharimika kwa waganga, damu miaka 12. Anatoka damu miaka 12.
bleeding for 12 years.
Kila gharama amezichukua,
She has bared all the cost, but she had not got.
lakini hajapata nafuu. Hallelujah.
Hallelujah.
Akasikia habari za Bwana Yesu kwamba Yesu anaokoa, anaweza.
Then she heard about the Lord Jesus, that he says that he's able.
Akamwendea.
And he went to him.
Katika nafsi yake, katika nafsi yake, ndani ya roho yake, akasema mimi sina haja ya kuwekewa mkono.
In her soul, in her soul, in her heart, she said, I don't need a hand laid on me.
Nikigusa vazi lake tu, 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 nikigusa vazi lake tu nitapona.
Once I touch his garment, once I touch the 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 garment, I'll be well.
Nafsi yake ikaamini hivyo,
His soul believed that, her soul.
nikigusa vazi lake tu nitapona.
Once I touch the garment, I'll be well.
Na akaenda, umati umejaa umemzunguka Bwana Yesu,
And she was there with a lot of multitude that was with Jesus.
lakini akapenya.
And she went through the multitude, and people were amazed, what's wrong with this mother?
Hata watu wanashangaa na mama huyu, mbona anasukuma watu?
She's just pushing people around.
Wanampisha nini sasa?
And they were just letting her go.
Ni nini sasa?
What is this?
Akapenya.
And she went and went.
Nafsini mwake, nafsi yake kama nikigusa vazi tu, na sina maneno mengi, madamu huyu ni mtu wa Mungu, Yesu ana uwezo wa kuponya, nikigusa vazi lake tu mimi
In her soul, her soul, she just wanted to touch the garment. She didn't have any other thing. Provided this is a man of God, Jesus is able to heal. Once I touch the border of the garment,
nafsi yako wewe mwenyewe.
her own conscience.
Kweli tabu zimejaa ndani ya nyumba, mume hana mbele wala nyuma, lakini upewe kuamini ya kwamba Mungu aliyeniunganisha na ndugu huyu hakuniunganisha tupate tabu, ataniokoa, atamtia nguvu, umaskini huu utaondoka.
There are truly so many troubles in the house. Your husband is destitute. But be able to believe that God who made me together this man, he didn't unite us for us to have problems. He will save me. He'll strengthen him. All this poverty will go away.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Akaamini yule mama, na alipopata nafasi akagusa vazi.
And she believed. When she got the chance, she touched the garment.
Kwa imani yake damu zikakauka.
By her faith, and the blood was done.
Kwa imani yake damu zikakauka.
By her faith, the blood stopped.
Kwa imani yake damu zikakauka.
By her faith, the blood stopped.
Kwa imani yake damu zikakauka.
By faith, the blood stopped flowing.
Ndio nimekwambia fedha na dhahabu chini ya jua, ndio waona watu wanauana, wanafanya kila njia wawe na utajiri wa kila aina, wawe na mabilioni, maana wanajua ukiwa na hiyo ni ardhi gani utakosa, ni maendeleo gani chini ya jua utayakosa.
That's why I've told you, silver and gold under the sun. That's why you see people murdering each other and doing every kind of ways so that they can be rich. They have billions of money because they know once you have that, there's nothing you'll miss out. You'll get all prosperity.
Lakini hayo ni maendeleo ya dunia hii, lakini maendeleo ya Mungu ili uyafikie, uzima wa Mungu, amani ya Mungu, ufalme wa Mungu,
But those are the prosperities of the world. But the prosperities of God, for you to attain them, and the wellness of God, and the peace of God, and the kingdom of God, the currency, it's faith.
sarafu yake ni imani. Sarafu yake ni imani.
The currency is faith.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Unaweza kuwa na mabilioni yote na ni haki uwe nayo, maana tumewekwa hapa duniani tuwe na fedha, tuwe na dhahabu, vyote vimewekwa hapa, tuwe navyo,
You can have billions of money, and it's right for us to have them on the world, for us to have money and silver and gold. All that is under the sun, so that we have them,
tutende mema navyo.
so that we do good with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ufikie uzima wa Bwana na amani ya Mungu.
But for you to attain the goodness of God and the peace of God,
Wengine una vyote hivyo lakini huna amani.
some have all that, but they don't have peace.
Dhiki pale, uzima pale hamna, kufaulu pale hakuna.
Tribulations here, you don't have wellness there, there is no prosperity.
Utaona mtu kweli ana vyote lakini amenyang'anywa kula chakula, asitie chumvi,
You'll see someone has everything, but they can't eat. They can't put salt in the food.
anywe chai isiwe na sukari,
They can't eat, drink tea with sugar.
asilale na ubavu huu, amani hana.
They can't sleep. They don't have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko kweli, vyote anavyo, lakini mtu utamwona hana amani, ana dhiki.
They are truly around. They have everything. But you'll see someone with no peace. They have tribulations.
Fedha imekosa kumuokoa,
The silver cannot save him because they don't believe.
maana amekosa kuamini Mungu, ameamini fedha yake.
They have just believed in the silver.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukajaliwa imani kwa Mungu, basi una vyote.
But if you are unable to have faith in God, then you have everything.
Tusomee hiyo Mathayo 9:20 hapo chini.
Read for us Matthew 9, verse 20.
Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja Kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
Yes.
Yule mwanamke akapona tangu saa ile ile.
And behold, a woman which was diseased with an issue of blood 12 years came behind him and touched the hem of his garment. For she said within herself, If I may by touch his garment, I shall be whole. But Jesus turned him about, and when he saw her, he said, Daughter, be of good comfort, thy faith had made thee whole. And the woman was made whole from that hour.
Haleluya!
Hallelujah.
Amegharimiwa vyote kuonyesha kama ni fedha alikuwa nayo
He has done everything, meaning that he had all the silver,
haikumuokoa.
but it didn't save her.
Kuonyesha fedha alikuwa nayo, hakuwa mama masikini, alikuwa mama tajiri.
Meaning she had all the silver. She was not a poor woman. She was a very rich woman.
Fedha na dhahabu anayo chini ya jua, lakini miaka 12 hafikii uzima wa Mungu.
She had all the silver and gold under the sun. But for 12 good years, she didn't get to the wellness of God.
Amani hana, pamoja na fedha yake na dhahabu zake, hana amani, hajafikia uzima.
She didn't have peace, together with the silver and all the gold. She had no peace. She had not got to wellness, because goodness and peace and wellness, the currency is faith, because that comes from God.
Maana uzima na amani na afya sarafu yake ni imani. Maana hivyo vitoka kwa Mungu, havinunuliwi na fedha na dhahabu.
It's never bought by silver or gold.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio aliposikia habari ya Yesu, Bwana Yesu, aliposikia habari za Bwana Yesu,
That's why when she heard about Jesus, the Lord Jesus, when she heard about the Lord Jesus,
amen, aliposikia habari za Bwana Yesu, aliposikia habari za nani?
amen. When she heard the news of the Lord Jesus, when she heard the news of the Lord Jesus Christ, the Son of God who is alive, when she heard the news about it, that he saves, he forgives, then she went by faith.
Za Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliposikia habari zake kwamba yeye anaokoa, anasamehe, akamwenendea kwa imani kwamba nikigusa vazi tu nitapona.
Once I touch the garment, I'll be well.
Habari za Bwana Yesu, aliposikia habari zake.
The news of the Lord Jesus. When she heard about the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.